Tukienda mbele alafu tukirudi nyuma, kama wanavyosema Waswahili, tukienda mbele alafu tukirudi nyuma. I say uamuzi ambao Zelensky ameuchukua wa kuishambulia Kremlin unahitaji kuwa na ujasiri ambao so ujasiri so hapa ulimwenguni. Unahitaji kuwa na ujasiri wa huko wapi, yani kutoka ulimwengu mwingine, kwa sababu uamuzi ambao umeuchukua Zelensky wa kuishambulia Kremlin ni uamuzi ambao sio wa kawaida. Ni uamuzi ambao sio wa kawaida, kwamba ni watu wachache sana, lakini tusimlaumu sana yeye, kwa sababu wakati mwingine pia tulishasema mwanzoni kabisa, mwanzoni kabisa tulishasema ya kwamba hii na umoja wa Ulaya pia waishasema, sio mimi tu peke yangu, hata Umoja wa Ulaya waishasema ya kwamba hofu kubwa iliyopo barani Ulaya, wanaogopa sana, Wanaogopa sana kwamba hizi silaha hizi ambazo Zelensky anapewa kama msaada, wanaogopa sana zisije zikaangukia kwenye mikono ya wahuni. Wahuni ndio ambao unakuta mwisho wa siku wanashambulia mipaka ya Urusi, wanashambulia majibu ya Urusi, wanaunda magaidi, Sasa hivi wamejaribu tena, wameenda kushambulia paka Kremlin. Unajua ni ujasiri ambao sio wa kawaida, ni ujasiri ambao sio wa kawaida, kushambulia taifa kubwa kama Urusi inakuhitaji uwe na chembe chembe za ukichaa kidogo, chembe chembe za uenda wazimu. Yaani akili zako usitumie, akili ulizopewa na mama yako usitumie, yani utumie akili zingine kabisa. Na ndio maana nimeona kauli ya Joe Biden ama Sleeping Biden kwa mara ya kwanza tangu nianze kumfahamu Joe Biden ama Sleeping Biden, ndo nimeona angalau ameongea kitu ambacho kidogo kimemake sense kidogo, ameongea kitu ambacho kimemake sense, japo nafahamu mara nyingi pia huwa ni wanafiki wakubwa. Amesema kwamba Zelensky anatakiwa aache mara moja. Zelensky anatakiwa aache mara moja kuishambulia Urusi. Aache mara moja kushambulia majimbo ya Urusi. Aache mara moja kwa sababu kwa kufanya hivyo, kwa kuendelea kuishambulia Urusi, kunaweza kukaifanya Ukraine ikapotea kabisa, ikafutwa kwenye ramani ya dunia. Ikafutwa kwenye ramani ya dunia. Biden ameonya, mbali na kwamba huwa anapotezaka kumbukumbu, mbali na kwamba huwa anasahau sahau, lakini ameongea sense kidogo. Ameongea sense kidogo. Ameongea sense. Amesema Zelensky anatakiwa aache mara moja kushambulia majimbo ya Ukraine, ya Urusi, kwa sababu Urusi anaweza akatumia silaha zake za kimkakati kuiadhibu Ukraine. Kuiadhibu Ukraine. Unajua dunia inaogopa. Umoja wa Ulaya umeogopa. Watu wameshikwa na butwa, watu wanashangaa inakuwaje? Imewezekanaje? Imewezekana vipi huyu bwana anathubutu kwenda kushambulia Kremlin? Japo tunafahamu pia kuna mkono hapo, kuna mkono wa Marekani, sababu tunajua kabisa Zelensky kama Zelensky yeye huo uwezo ama huo ujanja ama huo mfumo yeye wa kujaribu, kwa sababu Zelensky alituma karibia drones 200. Karibia drones 200 zilitumwa moja kwa moja kuingia Moscow. Nyingi zimepigwa hapa katikati, zimepigwa hapa katikati. Nyingi zimeangushwa hapa katikati. Lakini drones mbili ndo zilienda zikachungulia chungulia pale, zikachungulia chungulia pale Kremlin.
Dunia imeogopa. Dunia, yani watu wameogopa kwamba ai. Na kinachoogopesha watu ni kwamba uamuzi ambao ama kisasi ambacho atakichukua Vladimir Putin kitakuwa ni kisasi ambacho kikubwa, kitakuwa ni kisasi kitakatifu unapopiga Kremlin. Na ndio maana nani yule msemaji wa balozi wa Urusi wa Umoja wa Kimataifa Anatoly Antonov amesema, you just imagine, kwa mfano, hebu fikiria kwamba eti kuna mjinga, eti kuna taifa moja limetupa drones kwenye anga ama kwenye ikulu ya Marekani. Nini kitatokea? Nini ni hatua gani ambazo Marekani anaweza akazitumia? You just think kwamba eti ile capital ama bunge la Marekani ama White House ya Marekani, kuna mtu mmoja katuma drones kwenye White House ya Marekani, nini kitatokea? Jamaa mmoja amehoji vizuri sana. Sasa ni hatari sana, ni hatari sana kwa kitendo ambacho amekichukua Volodymyr Zelensky kushambulia ama kutaka kujaribu kumuua mfua vyuma, jasusi wa zamani wa KGB mtaalam Vladimir Putin. Ni kitendo ambacho sio cha kiungwana na ni kitendo pia cha kiwenda wazimu, lakini pia vile vile ni hatari sana kwa afya, sio kwa afya ya Ukraine, ni hatari sana kwa afya ya dunia kwa ujumla. Hatari sana, hatari sana. Sasa Joe Biden mwenyewe ameshangaa. Joe Biden mwenyewe ameogopa. Dunia yenyewe imesisimka, na mpaka sasa hivi hakuna tamko lolote ambalo tumelisikia. Ila kipigo kipo pale pale. Kipigo cha mbwa kipo pale pale nchini Ukraine. Bado Urusi ameendelea kuwashikisha adabu, ameendelea kuwanyoosha. Bado Urusi ameendelea kuwanyoosha. Sasa kisasi hatujui kitakuwa ni kisasi cha namna gani. Hatujui, je, Urusi ataamua kutangaza vita kamili, aingie moja kwa moja, aende akaivute Kivu? Hatujui Urusi ataamua kutumia makombora ya kimkakati, makombora mazito mazito kuisambaratisha Ukraine. Hatujui Urusi ataamua, je, ataamua kuisaka roho ya Zelensky? Hatujui Urusi ataamua kutumia nyuklia. Hatujui Urusi ataamua kukaa kimya, apotezee, funika kombe, mwanaharamu apite. Hatujui hasira ambayo sasa hivi, hatujui sasa hivi ni nini, kwa sababu hakuna hata kikao, hakuna hata mkutano wowote ambao mpaka sasa hivi tangu tukio litokee umeitishwa, ila ndani ya siku 5 baadaye huenda mkutano wa usalama wa Urusi, lile bunge la Duma lile, bunge la Duma lile. Japo Dmitry amesema kwamba hamna haja ya kusaini. Dmitry Medvedev amesema kwa kitendo ambacho kimefanyika, kwa tukio la aibu ambalo limefanyika, tukio la kihistoria ambalo limefanyika. Na kweli Zelensky amejaribu kwa kweli. Zelensky amejaribu. Amejitoa uenda, anajifanya kichaa. Anajifanya kichaa. Dmitry Medvedev amesema kwamba kwa tukio ambalo limefanyika la kushambulia Kremlin, kwa tukio hili hatuhitaji mtu yoyote kutia saini mahala popote ili tumshambulie. Hapana, kwa tukio hili kipigo, kisasi kitalipizwa. Anatoly Antonov amesema kwamba yeye si muda mrefu majibu yatakuwa ni magumu. Si muda mrefu majibu ama maamuzi yatakuwa ni magumu. Dunia imeshangaa sana, unajua. Zelensky, who has been witching Zelensky? Zelensky anajaribu eti, anajaribu ku na hey. Dunia imeshangaa. Sasa ni hatari sana. Hatari sana na kipigo kimeongezwa na huko Ukraine ving'ola.
Huko nchini Ukraine ni ving'ola na ukunga, ni ving'ola na ukunga, ni ving'ola na ukunga, ni uwi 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 uwi. Ukraine ni ving'ola na ukunga, kwa sababu kipigo kinatembezwa kama kawaida. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Wanasema wagogo, indama jali mwenda, mambo yameharibika. Indama jali umwenda, kwamba mambo yameharibika, hakuna afadhali, hakuna nafuu. Kwa hiyo ni mambo ya ajabu sana. Mimi niwashukuru sana ndugu zangu wanazengo, niwashukuru sana wababa wa kivita na historia ya dunia. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, tupo hapa kwa ajili ya kutoa taarifa na maarifa, kutoa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga ama maisha ya michongo michongo. Asanteni sana.